Sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufr, kutukana na muislamu ni ufasik na kupigana naye ni ukafiri, yani kufrun duna kufr. Sasa ikitokea kwamba mtu amekuvamia akupiga, ameona mtu anakuja na kuvamia akupiga, sheria ya Kiislamu haikwambii kwamba weka tu akupige, akishamaliza hamu yake basi muombee dua. La, mtu amekuja na kuvamia kupiga atakudhuru, kama waweza kumwepuka, na hata katika mbinu za kiupiganaji kama waweza kukimbia kimbia. Wapiganaji wapo wanajua, lakini mtu amekuja mathalan akashika kisu, unajua kwamba huyu naweza nitampiga upande gani tu hapa, kisu kitaanguka na mwenyewe atakwenda chini. Lakini wewe usijiaminishe. Njia ya kwanza, kama waweza kukimbia kimbia, ondoka hapo mahali, usipigane naye. Na hii ndio silaha kubwa kabisa. Lakini la sasa huwezi, basi tafuta makhraj ya kuzuia uovu wake, kwa maana ya kwamba wewe utajihami na kadhalika, utapambana naye. Ndio hiyo tudafu sa'i. Kama ni kwa nguvu uko nazo, una mbinu za kupigana, basi fanya, tumia mbinu zako. Au kama huna mbinu hizo sana, lakini una silaha, tumia silaha yako katika kuihami nafsi yako. Kwa hiyo utakuwa utapigana kutetea heshima yako na hutakaa upigwe tu. Sasa ikitokea mathalani yule ambaye unampush yeye ili unamuondosha ili asikudhuru, kwa maana unapambana naye akafa, basi hakuna kisasi juu yako. Sheria ya Kiislamu imefungua hivyo, hakuna kisasi. Na kama akimbia enda zake usimfuate. Na silaha ziko nyingi, si lazima ufikiria silaha sasa sina bastola, mawe yako mengi. Unaweza kutumia mawe, ukatumia magongo, ukatumia kadha, njia nyingi tu za kutumia. Bali hata meno pia ni silaha. Lakini Muislamu anatakikana ajiepushe na shari na njia za kama mambo kama hayo kwa kila anavyoweza. Akikutukana usimlipizie, achana naye. Ushaona kwamba huyu ameghadhibika na sasa ataelekea kwenye kupigana, wewe ondoka, kuwa mjinga katika hilo. Sawa? Kwa sababu hilo linalozungumza kwa huyo linaweza likamtokea, lakini pia inaweza kutokea hata wewe. Ni kuepusha shari ni kuondosha jambo hili. Na ukiona uadui wako umezidi, basi lifikishe jambo hili kwa mamlaka husika. Anakutishia kukuua kadha wa kadha, fikisha katika mamlaka. Haya, lakini katika wakati wa vita, kama mathalan afana Allahu iyyakum, pameingia fitna, watu wanauana na kadha, kun hilsa baitika in sami'ta bifitnatin, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullah, kuwa mfungo wa nyumba yako, kaa nyumbani kwako na familia yako, usitoke mpaka akija mtu kukuua, basi wewe tawakkali kwa Allah, lakini usitoke katika wakati wa fitna, usichangie chochote katika fitna. Haya ni katika maelezo mengine ambayo yalikuwa yanahitajika kutolewa katika fiqh ya mambo ya amni, mambo ya amani. Lakini tutatosheka na haya, tukipata munasaba mwingine inshallah tutakuja kuyazungumzia, kwa sababu huu muhadhara nilipotazama hivi nikasema kwa uchache nataka siku kama siku 7 hivi, na tuzungumze hatua baada ya kituo, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, ili mambo yaeleweke. Tosha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.